Karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika. Hapa unapopaona ni wilayani Ngara, wilaya ambayo imebarikiwa kuwa na mipaka mikubwa kati ya Tanzania na nchi shirika za Afrika Mashariki na Kati. Nazungumzia Burundi pamoja na Rwanda. Sasa hapa tupo Rusumo, karibu Rusumo, kata ya Rusumo inayopatikana katika wilaya ya Ngara. Rusumo ni miongoni mwa kata ambayo Rusumo imepakana na nchi ya Rwanda. Hapa ni boda ya Tanzania na Rwanda, ambapo ili upate kuelekea nchini Rwanda lazima upite hapa, na kama unatokea Rwanda ili uelekee Tanzania lazima upitie hapa. Sasa ninakuletea upate kuona uzuri na vivutio vinavyopatikana katika boda hii iliyopo Rusumo. Kwanza unajionea maporomoko ya maji ambayo yapo katika daraja hili la Rusumo, daraja ambalo limeunganisha nchi mbili, Tanzania na Rwanda. Ni fursa iliyoje! Je, ni wangapi wanapajua hapa Rusumo? Ni sehemu ambayo watu wa Ngara wanatakiwa kujivunia kwa sababu wanapata utalii wa ndani bure kabisa bila hata pesa, ambapo kuna sehemu mbalimbali kuna maporomoko kama haya ya maji, lakini ili uingie na upate kushuhudia uzuri wa maporomoko hayo ya maji, lazima kuna kiasi kama kiingilio ili uweze kuingia sehemu hiyo. Sasa unashindwaje Mwanangara ama Mtanzania kuelekea kuona maporomoko ya maji Rusumo? Hii ni sehemu ambayo wengi huwa wanafika na kujipatia kaubaridi kazuri, ubaridi ama upepo ambao una nakshi nakshi za nchi mbili, yani Rwanda na Tanzania. Vipi, umewahi kupata upepo wa nchi mbili tofauti? Ukifika hapa unaupata upepo huo kwenye daraja hili la Rusumo ambalo limekutanisha nchi mbili, yani Tanzania na Rwanda. Kama unavyoona shughuli zinaendelea, watu wanapita kuelekea Rusumo Rwanda, watu wanapita kuelekea Tanzania. Mtazamaji, Rusumo ipo hapa Tanzania na watu wanapita hapa kuelekea Rwanda na watu wa Rwanda wanakuja Tanzania katika wilaya ya Ngara, lakini wengine wakiwa na biashara zao wakielekea Tanzania katika mikoa mbalimbali na nchi jirani. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa nikikuonyeshea uzuri wa Rusumo, lakini usisahau kuwa hapo kuna mradi wa umeme ambao utaunganisha Tanzania, Rwanda na Burundi. Asante, endelea kutufuatilia.